Shukrani za kipekee tuipelekee ofisi wa makamu ya muungano, kwa sababu taasisi ziko nyingi sana zinalea yatima, watu wa mazingira magumu wako wengi sana, lakini wameona hapana, wache tuende kwa wazee wa Sebleni. Kwetu sisi ni heshima sana, na inshallah Allah atakulipeni. Lakini la pili, shukrani zetu za dhati sana kwa niaba ya wizara yetu hii kwa kutujali kuwaona wazee wetu, lakini si hili tu, hata na mambo mengine ambayo hayahusiani na masuala ya iftar. Kwa makamo wa pili muungano tunapata sadaka mbalimbali. Kwa kweli tunashukuru, na wallahi wazee wetu wamefurahi sana.
Serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zitaendelea kushirikiana katika mambo yote ya msingi, yakiwemo mambo ya kiuchumi, ya kijamii, kisiasa, utamaduni na mambo mengine, ili lengo na madhumuni muungano wetu huu udumu na uendelee kudumu maisha yote. Lakini serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutaendelea kushirikiana katika kutatua changamoto zote zinazokabili muungano wetu, ili lengo na madhumuni muungano huu tufike pahala uwe hauna tena changamoto, na tuendeleze, udumishe na tuendelee kuukuza muungano wetu. Maana kilichotukutanisha hapa leo, ukiachia mbali dini yetu na mwezi wetu mtukufu, lakini kilichotukutanisha ni muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na muungano huu, maana serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri. Kwa hiyo serikali zote mbili zitaendelea kushirikiana katika kuwakusanya watu pamoja, kushirikiana nao na kuwapa huduma zinazostahili. Ndugu zangu, tumekutana hapa leo, lakini pamoja na kukutana, kwa kuwa tumekutanishwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mpango, lakini moja miongoni mwa mambo ya msingi ambayo Dr. Mpango na Mama Samia, lakini pia na Dr. Mwinyi wanapokutana na Kadamnas ama wanapokutana na jamii huwa wanayazungumza ni jambo la ushirikiano, umoja, upendo, uzalendo na umoja miongoni mwetu. Kikubwa ambacho nataka niwaambie, tuendeleze umoja, ushirikiano tulionao baina ya Wazanzibari na upande mwingine wa muungano, ili lengo na madhumuni tuweze kuishi kwa amani, utulivu na ushirikiano.